Ilifanyika mwaka 2015 ikaonekana kwamba malezi ya watoto hayafanyiki, ndio maana tuna changamoto kubwa ambazo sasa hivi tunazifesi. Kwa hiyo kutokana na hizi changamoto tafiti ilifanyika. Katika tafiti iliyofanyika jawabu lake sasa ndio kukatengenezwa huu mwongozo wa wajibu wa wazazi na walezi katika malezi ya watoto na familia, ili kila mmoja akijua jukumu lake tunaweza kuwalea watoto wetu na kuwalinda. Kwa hiyo hapa nataka kuwasisitizia kwamba mkitoka katika haya mafunzo msimalizie maofisini kwenu. Sawa jamani, mwendo muyashushe kwenye zile jamii mnazozisimamia kuhakikisha hii elimu inafikia mpaka kwa wale wazazi na walezi wa watoto.
Kwa dhati kabisa napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwa kutoa mwanya kwa wadau kushirikiana na serikali katika kuwahudumia wananchi pale changamoto mbalimbali zinapojitokeza.